Done much for me that I can't tell it all. I can't tell it all. I can't tell it all. He has done it much for me that I can't tell it all. I can't tell it all. I can't tell it all. He has done it much for me that I can't tell it all. I can't tell it all. I can't.
Yes, bana, nakuja ndugu wapenzi watazamaji wa JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe kwa mara nyingine tena. Uko nami Kudra Beard, kamera ikiwepo mtu mbadi Malkin, bila kumsahau Soweto. Bana, katika glass screen yako hapo ama jicho la Simba, nikiwa nimekuletea mmojawapo watoto ambapo wanasoma MECA Ministry. Na siku ya leo JPS tumetembelea maeneo ya MECA Ministry, tuende kujua umojawapo wa skills ambazo watoto wanazo hapa kwenye kusoma Kiingereza. Watoto unaoona hapa mbele ya screen yako, watoto wanajua Kiingereza bana, acha. Na ni watoto hapa camp. Leo tunakwenda kupiga nao story moja mbili tatu, enjoy. Kama ni the first time unatembelea hapa, fanya kusubscribe, like, comment, umetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo, bila kusahau kushow love kwa mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok, Instagram, pote huko sambaza. Ibada na kwaje kwanza. Morning.
Morning too.
How are you?
We are fine.
How do you doing?
I'm good too.
Which course do you study today?
Basic.
Basic. Do you love basic?
Yeah. Yeah.
Which teacher do you love here at MECA Ministry?
My teacher is Cubase.
Is?
Cubase.
Where do you live?
I'm living at A1.
What's your name is for your mother?
My mother is name is Mapendo.
Mapendo.
Yeah.
And you, what's your name?
Lokendo.
Lokendo.
Yeah.
What's your brother's name?
My brother's name is Donat.
Which village do you live?
Village.
Yep.
Zone 1.
Zone 1.
Yeah.
Do you love to study English?
English.
Yeah.
Study English. My teacher is Moses.
It's Moses. How are you?
I'm fine.
What do you doing?
How do you?
What you doing?
What's done?
How do you doing?
How do you doing?
What's your mother's name?
My mother's name Nyota Thomas.
Nyota Thomas. Where do you live?
Where you live? Kindergarten.
You live where?
Kindergarten.
Kindergarten. What's your brother's name?
Brother's name Aqua.
Do you love conversation?
Yes.
Which conversation do you know?
Conversation.
Yep.
Cubase.
Tubers. Can you tell us that conversation?
That conversation.
Yeah. Mnaweza mkatuambia conversation mojawapo conversation ambapo mnaijua?
Conversation ambayo tunajua.
Yeah.
At school.
At school. Unaweza kujitambulisha kwa Kiingereza kijana?
Yeah.
Jitambulishe basi.
My name is Lokendo Menge Meshaka. I'm living at A1, Zone 1, Class 6, Plot 6. I am student at MECA.
Hakuna Admeka.
Yeah.
Bwana, kama unavyosikia hapo watoto wanajua kujitambulisha kwa Kiingereza na mambo mengine kadha wa kadha. Even hapa nahitaji sasa watoto labda pengine kuna conversation ambavyo wanavijua ukwenda kutusomea kama vile watajipanga kama watakuwa ni wawili wawili ama watatu watatu ili tuenjoy kwa siku ya leo. Bana, tunahitaji mjipange kama mtakuwa wawili wawili ama watatu watatu kwa kutusaidia ama conversation ambapo mnaweza kuwa mnajua nyinyi hapo. Wale wawili tu ambapo mnaweza kuwa mnaelewana kwa conversation yoyote ile pale. Vijana mko poa?
Yes.
Kuna conversation ambapo mnajua?
Yes.
Hebu nigeuzie kamera kwa upande huu kwanza hapa. Tunaanza basi. Anzeni hapa conversation moja hapa ambapo mnaijua.
Good morning. Yes, good morning.
How are you?
I'm fine.
What's your name?
My name is Consola.
Where are you going?
I'm going to MECA
What for?
for studying English.
All right, bye-bye.
Goodbye.
Bana, kama unavyosikia hapo watoto wamepita kijanja kama na hivyo hapo kwa conversation ambapo wanajua. Unaitwa nani kijana?
Wilson.
Unaitwa Wilson. Na wewe?
Consulate.
Consulate. Bana vijana, wenzenu uko washaua, tunahitaji na nyinyi muue kama jinsi ambavyo wamevyoua hapo. Conversation moja basi.
Good morning, my friend.
Morning, Hannah. How was your weekend?
I was revising for the exam.
I also my mama at home.
Helping my mom at school.
You understand? You understand?
Yes.
What is your name?
My name is Amis Boyle.
What is your father's name?
My father's name Bawil.
What is your mother's name?
My mother's name Thomas.
What is your brother's name?
My brother's name Aqua.
What is your sister's name?
My sister's Ongwa.
What is your Kid's name.
Kid's name.
Yeah.
Kid's name. Kid's name. Kid's name.
Sema tu jina lolote.
Asako.
Asako. Yeah, thank you.
Thank you too.
Wengine hao wamepita kijanja kama na hivyo hapo kwa kutusomea ama tu kwa kuongea conversation ambapo wanaweza kuwa wanajua. Lakini nikiangalia watoto mnapenda sana conversation. Hivi hakuna zingine course ambazo mnasoma hapa ambazo mnazipendelea?
Grammar.
Grammar.
Yeah.
Hebu tufafanulie kidogo kwanza kuhusiana na grammar kidogo tu.
Grammar. Modal auxiliary verb. Verb to can. Affirmative form. I can, you can, he can, she can, it can, we can, you can, they can.
Ingine verb.
Verb to may.
Verb to may.
Yeah, I may, you may, he may, she may, it may, we may, you may, they may.
Tukiachana na grammar, nyingine course.
Nyingine.
Basic. Twende basi tuambie mojawapo wa vitu ambavyo tunavipendelea kwa basic. Hakuna mwenye anajua hapa kuhusiana na basic kati yenu? Madogo, haujui kuhusiana na basic au unajua tu zako conversation eh? Unajua
Kuhusiana na EWP.
EWP. Tuambie basi kidogo kuhusiana na EWP.
EWP inatufundisha some vegetables. Inatufundisha carrot ambayo ndo karoti. Inatufundisha peppers ndo pilipili. Inatufundisha spinach ndo mchicha. Hivyo ndivyo ninavyojua.
Unaitwa nani vile?
Consulate.
Asante sana. Bana, kama unasikia hapo dogo anajua EWP na amejua. Hakuna nyingine course ambapo unaijua dogo?
Grammar.
Grammar. Tuambie kidogo kuhusiana na grammar.
Kwenye grammar najua verb to have, simple present tense, affirmative form, long form. I had, you had, he had, she had, it had, you had, we had, they had.
Hakuna nyingine verb?
Kuna nyingine.
Twende hapo.
Short form.
Short form.
Ade, yude, hide, shide, ide, yude, wide, thede.
Hivi mtu ukitaka kumkaribisha nyumbani unaweza kumwambiaje kwa Kiingereza?
Ukitaka kumkaribisha unaambia welcome.
Welcome. Hivi kama unataka kumkaribisha mtu aje kusoma MECA Ministry unaweza kumkaribishaje kwanza kwa Kiingereza?
Welcome to MECA.
Welcome to MECA.
Hivi ni teacher gani ambapo wago unampendelea sana hapa ambapo anakufundisha vizuri Kiingereza?
Mimi nampendelea Teacher Jacob.
Teacher Jacob.
Yes.
Sasa upo level gani kwanza?
Kindergarten.
Kindergarten.
Kinda?
Gare.
Eh bana. Hii hapa ndo JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe kama kwa siku ya leo tumezungukia maeneo ya MECA Ministry ikiwa ni asubuhi, tunapiga story na watoto ambapo wanasoma Kiingereza hapa. Kama ulivyosikia skills zao hapa ni watoto ambapo wanajua Kiingereza, na wewe kama umebweteka nyumbani njoo MECA Ministry utakijua Kiingereza. Ulikuwa nami Kudra Beard, kamera ikiwepo Malki ni Mtumbadi, bila kumsahau Soweto pamoja na wengine watu hapo wajanja wajanja kama vile Tommy pamoja na Lamina the MVP. Bila kusahau kusubscribe, like, comment, utakumetisha zaidi. Kwa hakika wako unazipata update zetu kwa haraka dhahiri papo hapo, na pia usisahau kushow love kwa mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok, Instagram. Utakumetisha zaidi. Niseme kwamba kwa siku leo, ciao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.